Na chama hakiwezi kwenda mahala kisiwaguse wagonjwa. Mama, niambie shida yako.
Asante. Nilikuwa Iringa nikakukosa, nikaja kufuata hapa. Mtoto wangu alikuwa mzima.
Sogeza microphone.
Mtoto wangu alikuwa mzima wa afya. Lakini nilimwachia dadangu akampiga kichwani, akamvunja miguu, mikono, akampasua kichwa na pia alilaitiwa vibaya sana mpaka alioza.
Maskini.
Nimetoka Iringa kufuatilia kesi yangu mtoto akiwa Muhimbili ICU pale Moi. Nimetibiwa pale, nimekaa sana pale Muhimbili kama miezi miwili. Lakini nimefuatilia haki yangu ndani ya miaka mitatu, wakawa wananizungusha, kesi inazunguka huku nikienda kufuatilia nashindwa, niko chini ya ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii wameniweka chini ya ustawi wa jamii miaka mitatu. Mwaka jana wametoa hukumu na wanasema kwamba kwa sababu mama wa yule mtoto ambaye alikuwa anamlawiti mtoto wangu ni mtu mzima mkubwa, alikuwa anashirikiana na mamake. Kwa hiyo kesi imeenda, hakimu amehukumu mwezi wa 3 mwaka jana, anasema kwamba mtoto atalipwa fidia milioni 2 na mama yule aliyochapa mtoto atafungwa miaka 3 kifungo cha nje, na kijana wake hana hatia kwa sababu mle ndani walikuwa wanaume zaidi ya wawili. Napata tabu, nateseka mheshimiwa. Nimekaa miaka 3 kwenye kituo cha watoto yatima. Nimekaa pale nikawaomba ustawi wa jamii, naomba niondoke. Nimeondoka, nimekuja kwako, nimekufuata mpaka huku Makambako. Nahangaika na mtoto kila siku na kliniki Muhimbili kila baada ya miezi 3. Sijahudhuria mwaka uliopita wote kwa sababu sina uwezo. Na bima yangu imeisha ya 312,000 ambayo niliikata. Wao walitoa fidia milioni 2 ambayo niliishia kumuingiza mtoto kwenye CT scan, kupima masikio, macho. Kwa hivyo mtoto saizi hawezi kufanya chochote. Na Muhimbili wametoa ripoti kwamba mtoto hawezi kupona tena, atakuwa tegemezi. Mimi nilikuwa naomba mnisaidie kwa njia yoyote. Sina pa kukaa, sina pa kushika. Naomba mnisaidie jamani. Mtoto wangu huyo hapa amepoteza dira kabisa. Labda angekuwa rais, labda angekuwa Makonda wa kesho, labda angekuwa Japipo wa kesho, lakini mwanangu ameisha.
Lakini Mungu ni yupo katika kila nyakati ngumu. Ufahamu Mungu yupo. Haya mama, tutakupatia bima ya afya kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante mheshimiwa, shukuru. Asante sana, shukuru jamani.
Lakini la pili, wala usiumie.
Sawa.
La pili, kesho unatakiwa kwenda kliniki.
Ndio mheshimiwa.
Wapi?
Muhimbili.
Muhimbili.
Ndio.
Haya, kesho utaenda,
Sawa, shukuru. Asante.
alafu tutakutafutia na mtaji wa milioni 5.
Asante.
Huo unafanya biashara
Asante.
ya kuendelea kumhudumia mtoto.
Nashukuru, asante.
Wala hata Mungu yupo.
Amina.
Lakini kikubwa zaidi, hao waliofanya, wewe tumwachie Mungu na tuendelee kumwombea mtoto wetu.
Ndio. Asante.
Sawa?
Asante.
Kazi hii kwa kweli. Bima ya afya unakatia wapi? Tunataka ukate ile kubwa nzuri ambayo mtoto akiwa na jambo lolote anaweza akahudumiwa.
Mara ya kwanza nimekatia bima ya Dar es Salaam nilipokuwa kule kwa matibabu.
Hebu ongea naye hapo, muone, mtafute sehemu ya kukaa naye. Na hivi nyinyi mmekaaje huku mbele? Haya, naomba milioni 5 mchange hapa hapa. Mneki unatoa shilingi ngapi? Haya, kwa Mneki nimepata. Mheshimiwa RC nadaiwa milioni 5. RC 500,000. Mheshimiwa Jaa People 500,000. Mheshimiwa wa mkoa, ndio maana ulibaki, Mungu alikubakiza kwa makusudi.
Mariam Makwete.
500,000. Yaani hizo mnikizisema huko zinatoka. Nisitaki kuondoka na ahadi hapa. Awe katibu wa mkoa tutakuumiza tu. RC shilingi ngapi? 500,000. Hivi ushawahi kufikiria uwe na mtoto ambaye umemwomba Mungu kwa maisha yako, alafu Mungu amekupa mtoto, alafu mwanadamu mwenzako akafanya ukatili wa namna hiyo, alafu wanaopewa jukumu la kusimamia haki wanalifanya kama jambo la kawaida tu. Yaani kifungo cha nje na milioni 2 inarudisha nini kwenye hali ya mtoto huyu? Asante. Dada, umetokea mkoa gani?
Iringa.
Ni wa Iringa?
Ndio.
Haya. Mama Yono, unanipa ngapi? Sichukui. 5. Baba hapo. Huku mnatoa jamani. Yaani mkisema huku lasi unanipa shilingi ngapi? 500,000. Itafute hapa. Jamani, ngoja tumalizie ibada Si ndio? Tusiwe tunaahidi alafu. Haya, mkuu wa mkoa hii hapa na mwenyekiti wangu. Asante baba, naomba unipokelee 10,000 hiyo. Niweke? Haya. Tuweke hapo, tafuteni kitu hapo. Anaweza kutoa 5,000. Nimepokea RC. Mheshimiwa Japipo. Naisubiri. Mama Yono nasubiri. Yaani watu wanapenda kushikana mkono na mgeni rasmi alafu hela wanachelewa kutoa. Na nyinyi mliokaa kwenye kimvuli huku. Nakuja hapo. Wanawafuata tu. Haya, mneki wetu ametoa 500,000 yake hapa. Naam. Anani. Mwenyekiti wa halmashauri. Haya, mwenyekiti wa halmashauri 500,000. Mungu abariki kwako. Mheshimiwa mbunge wetu katoa milioni 1. Meya yuko wapi? Mkuu wetu wa mkoa wa Iringa katoa 500,000. Yaani kaja ugenini na katoa ugenini. CCM oye. Haya.
Mheshimiwa mbunge wetu hapa Sanga milioni 1.
Dakika 5 Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri.
Dakika 5. Sawa. Mbona wabunge walikuwa wengi? Dada njoo. Wabunge hapa wametambulishwa wako wengi kweli. Sasa nashangaa wanapungua ghafla. Mheshimiwa mbunge. Wazi shilingi ngapi?
500,000.
500,000 kwa mbunge wetu. Iko wapi?
Naomba simu nihamishe sasa hivi.
Wabunge unajua wana taratibu zile za kibunge. Mama, umesajiliwa simu ya nani? Umesajiliwa namba yako? Haya, sasa mpe dada Grace hapo, anaileta hapa kwa mheshimiwa mbunge, anamwandikia alafu anakuhamishia 500,000. Ase, mheshimiwa waziri 500,000 njoo nayo milioni. Wananchi wamegoma kupokea 500,000 milioni. Wananchi si ndio wenye nchi? Haya, mimi nafuata wananchi milioni.
Nasubiri namba.
Grace lete namba chap chap. Mwenyekiti amesema sasa hivi anaifanyia kazi. Anana si ndio mwenyekiti?
Mheshimiwa Mwenezi, naenda kutoa milioni 1 naleta.
Okay, sawa.
Toa hapa kwa wakala.
Hawezi kumtumia kwenye simu tu.
Naweza kutoa kwenye simu. Itakuwa
Namba yake hapa. Mheshimiwa waziri wetu milioni 1 kakubaliana na matakwa ya wananchi. Na yeye milioni ndio mwenyekiti wa halmashauri hapa. Haya, mwenyekiti wa halmashauri kakubali milioni 1.
Jina Mariamu Makweta. Jina Mariamu Makweta.
Anatoa sasa hivi 500,000. Sasa 500,000 nyingine unatuma namba ya simu hii hapa.
Jina Mariamu
Jina anatokea nani? Mariam Makwe, ya, sawa.
Makweta. Mwambie athibitishe kapata kutoka kwa Neema Mgaya.
basi, kama ndivyo nitume yote.
Haya, fungua simu yako hapo uthibitishe.
Kama amepata kutoka kwa Neema Mgaya, angalia.
Basi nitume yote.
Sawa. Angalia kwenye simu yako dadangu, uthibitishe.
Kutoka kwa Neema Mgaya sasa.
Utaona imetoka kwa Neema Mgaya.
500,000.
Umepata 500,000? Haya. Inafuata ya mbunge, nani ya mheshimiwa waziri hapa.
Namba ya simu.
Amechukua namba yako ya simu. Hii hapo, hii hapo. Ngoja tumalize kwanza. Alafu hapo Grace nihesabie zinazoingia huko, tutajumlisha na hizi hapa, alafu tupate kujua kiasi gani tumepata, si ndio? Wakati huo kuna ndugu zangu wanaendelea kutoa. Wewe sikilizeni niwaambieni. Hamjui mnachokifanya. Lakini moyo wa mtu ulioumia ukipata mahala pa faraja, kama ambavyo Mungu amewainua nyinyi kusimama naye leo, iko siku Mungu atakuinulia watu wa kusimama na wewe kwenye uhitaji wako. Kwa hiyo usijisikie vibaya, hata aliyetoa shilingi 10,000 hapa sio utajiri. Na moyo huo utaondoka na maombi, na Mungu ataenda kulipa na kumfanya faraja. Hii pesa sio kwamba inaenda kuondoa tatizo, la hasha. Lakini tu Chama cha Mapinduzi na wananchi waliohudhuria kwenye mkutano wanakupa pole kwa niaba ya mwenyekiti na kuungana na wewe na kumsihi Mungu wa rehema akupe nguvu na ujasiri kwenye wakati unaopita. Haibadilishi hali ya mtoto wake kwa sababu tayari ameshaumizwa, lakini itampa angalau faraja kwamba wapo watu wanaweza kulia na mimi wakati wa nini? Wa huzuni. Kwa naomba ukiwa na shilingi 5,000, 2,000, 1,000, ni mchango wako. Sawa ndugu zanguni.